But you're taking very good care. How many did you say you have over here?
Have over 50. Over 50, imagine.
50. Arey Baba, all these people are like this, 50 of them.
Yes. All of them, they depend on me. It is not easy.
Oh, I can imagine, it must be so hard.
Mm.
Mimi hapana iko mitoto, lakini mimi iko ona iko kazi mingi sana.
Yes.
Hata hiyo iko toa spitting.
Yes.
Mimi iko iko sawa.
All this, what I'm telling you, taking care of him, it is a calling. Him and the other 50, it's a calling.
Oh, I'm telling you, God will bless you so much.
Mm.
I will make sure, I have a cruise, international expensive cruise.
Yes.
Mimi koenda, mimi ko tafuta hiyo sponsors mingi hapo, nakuja saidia wewe, okay?
Yes. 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 I make sure that they eat properly. You can see, he has eaten a lot.
Of course.
All this, you see, it is only that he's the way he is, but he has eaten a lot.
Yes.
Mm.
God bless you for doing that.
Him alone, he eats 2 kgs of ugali.
Arey Baba, so much.
Yes, yes.
Hapana kula sana, mugu iko potea zaidi ya. Hapana iko fanya namna hiyo.
Mm.
But you are taking good care. Huh?
Yeah.
God is the only one that will bless you.
When you go to that cruise that you are telling me that you are going, let God guard you and help you to get all the money.
Yes. Oh, Krishna.
Bring it here. We need it here.
Yes, Krishna will guide me.
We need it here. This, yes, yes, yes.
So, I'm sorry. I have to go now. Namaste. Ikasema namaste. Alafu wewe, God bless you. Huh?
He's telling you something.
Ikosema nini ya?
Yeah.
Nafanya mimi kulia. Thank you too, thank you.
Wewe unaitwa nani mama?
Mama iko nani? Nani iko mama hapo? Mimi hapa niko mama, mimi msichana dogo sexy sana.
Oh, sorry, sorry, sorry. Msichana.
Ehe, ita mimi namna hiyo.
Okay, naitwa nani msichana?
Mrs. Sunita Sa.
Umeolewa?
Yes, of course. Hapana ona full stop because full stop for all men in the world. Iko bwana mimi.
Iko bwana.
Yes, of course.
Na unafanya kazi gani mama?
Are,
Sorry, Miss Sunita, unafanya kazi gani?
good, good. You learn very fast. Huh?
Yeah.
Mimi hapana iko fanya kazi, hapa naona hiyo yote. Iko gold mingi. Mimi hapana fanya kazi, iko fanya kazi ingine iko fanya kazi. Mimi iko boss.
Iko boss.
Yes.
Unafanya nini ingine?
Mimi iko bibi ya very rich husband. Huh? Hiyo iko hustle kubwa sana.
Unahusikaje na hii kesi?
Oh, sorry. Askari? Askari iko hapo?
Hii kesi hii.
How do you remember about the case?
Oh, askari iko pale. Pole.
What do you remember about the case?
Which case? Oh, this case. Why I've been called.
This case. Why are you here?
It's my first time. Namaste, namaste everyone. Namaste.
Wewe sikiza, hapa ni
Namaste Ben. Hey, I've checked in.
Huh?
koti.
Oh, yes, so.
Koti itakuchukulia hatua.
Tell us what transpired between you and Ondiek.
Oh, Orient, Mr. Orient. He was a very good man. Hapana jua wewe iko fanya nini nakuwa villain alafu nakuwa conman. Iko fanya nini wewe? Eh? Sasa yeye iko kuja very nice man. Unajua yeye iko dress mzuri.
Ndio?
Nasema yeye iko international mtu.
Mm.
Sasa I only deal with international people. Sasa mimi ko meet yeye kwa function nyingine, alafu yeye ko sema mimi ko mwambia yeye mimi ko end up for a very expensive cruise and you know all my friends are goldilicious like me. Huh? Sasa mimi ko sema yeye namna hiyo, yeye iko jua my background. Sasa yeye iko mwambia mimi iko na home.
Yeah, yako na home.
Yeye iko na home iko disabled people.
Wako na nyumba ya watu ambao ni disabled.
Yes.
Then
So mimi ko sema oho bhai iko wewe ko fanya kazi mzuri kuchunga hawa eh? Iko mzuri kumpatia mtu disabled a good home. Oh?
ndio
So yeye iko sema mimi ko tafuta funding like sponsorship, donation.
kwa tafuta donors.
Yes. So mimi ko sema ah hiyo iko loose change sisi huh?
Ndio.
Sasa mimi koenda kwa hiyo cruise, mimi ko sema friend yangu ingine iko patia kitu kidogo kidogo eh? Iko saidia Mr. Orient jumbani hapo eh? Kwa hiyo home. Sasa sisi iko gather, mimi ko toa $1.5 million na friends yangu iko leta $1.5 million. Sasa altogether iko $3 million.
3.
Huh?
Ukapatia Bwana Ondiek.
Yes, we gave him a check.
Now you visit that home.
So what I did, huh? So once I came back from my cruise, huh? You see, even I've got a tan. Huh? So I came back and I went to visit. I said, let me go and see the disabled people. Ata mimi iko pika with my own two hands, 100 rotis kuchapeleka hawa. Eh? Sasa mimi kaenda.
Uliona hawa watu disabled.
Yes, iko mimi ko feel very bad. Sasa mimi ko patia hawa yote roti moja moja napatia check kwa Mr. Orient iko sema God iko bless wewe, namaste namaste, iko fanya kazi mzuri.
Baadaye ulisikia hiyo pesa alipeleka wapi?
Sasa polisi iko ita mimi iko fikiri sasa mimi iko fanya nini hata hapa napata call ya polisi hata siku moja. Sasa mimi iko panic kidogo, lakini alafu iko sema iko Mr. Orient, alafu iko sema jina ingine, mimi iko jua yeye namna Mr. Orient.
Ondiek.
Yes.
Ondiek.
Ondiek hiyo.
Ondiek, yeah.
Sasa hawa iko sema ye kusha kufanya conman. Alafu ye kusha chukua hiyo pesa yote. Alafu mimi iko sema na hiyo watu home, ye iko sema hata hapa niko hiyo home. Hiyo watu hapana iko disabled. Mimi nisema he, iko mtu kwa wheelchair iko paya namna hiyo, paya namna hiyo, nyingine iko namna hiyo. Alafu ye iko sema hapana iko paya acting. Mimi iko sema haire.
Kwa hivyo ni plan alikuwa ametengeza.
Can you imagine Orient, wewe iko paya villaining, ha? Iko paya conmaning. Wewe kwa nini iko paya namna hiyo, ha?
Ulikuwa umepatia pesa ngapi?
$3 million, ha? Iko loose change kwangu, lakini
Na huyo bwana Oriental ulipatia pesa iko wapi?
iko hiyo hapo, unajua sahi iko fanya tu. Sasa hapa nataka ongea wewe, ha? Na sasa hiyo wewe iko sema hey madam, wewe iko saidia mimi, nini nini.
Ni watu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa, una swali?
Ndio. Niko na swali. Sunita.
Mrs.
Mrs.
Sunita.
Sunita, you donated $3 million to the home to help the disabled.
Yes. Yes, of course.
There's something that is called divine healing.
Yes, I have.
Unajua mtu anaweza ombewa akapona. Yani, you pray to somebody and then he was not walking and he start walking.
But one person can be like that, two people can, the whole home became like that.
We brought an evangelist and he prayed and the lame walked.
Arey Baba.
And even there are some who are able to walk on the water.
Wewe una swali?
I believe in power of God, Krishna,
Nakwambia uulize swali, swali, swali.
Yeah.
so I can believe that, but not everyone.
Thank you very much.
You are a con man. Where is the money? I told you to buy wheelchairs and food and everything. Where is all that?
Wheelchairs are there. You can actually see them anytime. Yes. I've not nothing. Shilingi hata moja hajatumia.
Umekosa swali kwa huyu mama.
No, I'm asking you. The money that you gave, what was the purpose of the money?
Yes. That it is serving, those disabled people, with a wheelchair, with food, with good.
To serve the people, the disabled, the sick, yes.
Yes, of course. It is giving to society.
The home, the home.
Yes. Their home, the home.
To pay the electricity bills, to pay the water.
No. My business was only to provide for the disabled namna hiyo, hawa iko pata wheelchair, iko pata chakula mzuri kukula, unajua, alafu paya namna hiyo hawa iko kaa sawa sawa.
You don't. Yes.
Hapana hiyo electricity bill hiyo nini, hiyo jumba yako.
Wacha. That is a home taking care for the disabled and the poor. Thank you very much.
Thank you very much what? Wewe iko paya conning hapo, alafu sema thank you very much, thank you very much. Hiyo suit wewe iko nunua na hiyo, eh? Alafu sema running of the house.
You are blessed.
I know yes, I'm
Yes.
Tunaye shahidi mwingine?
very blessed.
Thank you, madam.
Umebarikiwa.
Iko namna hiyo tu.
Iko namna.
Lakini yeye iko sika na.
Yeah.
Kesi inaendelea.
Wewe toka tu uende.
Next time I'm not giving you anything, huh? Hata hapana shilingi moja.
Give respect to the crown.
Oh, namaste Crown, namaste, namaste Crown, namaste Ben. Namaste. Wewe iko beautiful sana, huh?
Haya, sasa.
Okay.
Thank you.
Hata wewe iko mzuri.
Sawa.
Wewe hapana iko mzuri.
We mama, hebu
Sasa.
Iko kula pesa ya watu yote, huh?
toka nje.
Yes, wewe enda tu.
Enda wapi? Niko kuja chumbani naona hiyo wheelchair.
Yes, you'll come, no problem. You can even come and spend at the home.
Are baba, alafu wewe iko sema hata mimi iko running wewe.
Yes.
Wewe mama nyamaza.
Oh, sorry.
Sister Donna, Adonna.
Kuna mtu ambaye alikuja pale polisi akidai kwamba wametumiwa visivyo, kwamba alikuwa ameambiwa wajifanya nini.
Ndio mheshimiwa. Yes. Alikuwa ameambiwa ajifanye kuwa mtu mlemavu. Alafu alikuwa watu walikuwa wanataka kuitisha funds na funds ilikuwa imetoka.
Kuna watu walikuwa wanataka kufanya nini? Kuna watu walikuwa wamekuja kuvisit
Ndio mheshimiwa.
na walikuwa wameahidiwa pesa,
Walikuwa wameahidiwa pesa.
na baadaye walilipwa pesa ngapi?
Alisema yeye alimpatiwa 1,000, lakini donors walitoa like $300.
1,000.
$300 million.
3 million, 3 million dollars.
Yes.
Are, iko pata 1000.
$3 million ndio hiyo.
3 million.
Iko sema mimi 1000 number ceiling.
Yes.
$3 million.
Yes.
Oh, sorry.
Na wewe kama afisa wa polisi ulifanya kazi gani, ama ulifanya kusikia kwamba hapa kuna donors, hapa kuna nyumba ambao watu wamejifanya ni walemavu?
Yes. Ndio nini haswa?
Kwanza ulifanya kitu gani?
Tulifanya uchunguzi wa kutambua kuwa hao watu hawakuwa disabled, hao watu walikuwa wamelipwa wakuja wajifanye disabled, alafu donor awaone, atoe pesa, alafu aende, alafu awapewe ile kidogo yao.
Uchunguzi wa aina gani? Ndio. Na ule mtu ambaye alikuwa amemkuta akiwa na home ambao ni disabled yuko wapi?
Ndio ya hapa bwana Ondiek.
Kulikuwa na watu disabled?
Hapana.
Ni hao tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Are baba, sasa hawa yote ndio actors.
Mshtakiwa.
Yeah, alikuwa actors.
Ndio.
Oh my goodness, mimi niko patia
Uliza maswali.
Niko na swali.
Okay, madam.
Police officer, ulikuwa pesa ikipeanwa?
Ndio. Mimi sukwa.
Walipeana ngapi?
Mimi sukwa.
Eh.
Yes.
Ulikuwa nataka akuletee kwako police station?
Hapana, sikutaka.
Eh. Ulikuwa nataka uletee usaidie watoto yako.
Mimi sitaki kitu kama namna hiyo. Mimi hapana penda haramu by the way.
Ulipokuja katika hiyo home, hiyo home is it registered?
Hapana.
Ulijuaje haijakuwa registered?
Mimi ali communicate na watu.
If I tell this honorable court that it is an international home ambayo iko registered in Geneva, naisha kuwa nasema rongo.
Hiyo ni ukarabati tu yako ndo wewe apate funds, lakini hapa it is not legally registered.
Hao watu wanasema tu walikuwa wameambiwa wajifanye disabled. Ulikuwekwa wakijifanya?
Hapana, lakini mimi alikuwa wakitembea wakikuja ndani ya police station kushtaki wewe.
Na no, no, kutembea hakuna shida, ulikuwekwa wakijifanya.
Yes. Hapana.
Sina ingine.
Hao watu walitembea na miguu yao mpaka police station na walikuwa kwa wheelchair mkienda hapo.
Ndio mheshimiwa. Tukienda hapo walikuwa kwa wheelchair. Wakaona wamerushwa pesa, wote wakasimama, wakasema hii hapana mzuri.
Tunaye shahidi mwingine?
Tunaye shahidi mwingine ambaye anaitwa Makokha.
Wewe
Ule mama alikuja.
Peana heshima yuko.
Ule mama watona.
Haya, heshima kwa koti. Wewe mzee, mzee,
Tona alikuja.
Dona yuko.
Msichana.
Very good.
mzee, heshima kwa koti. Heshima kwa koti.
Heshima kwa koti ndio.
Haya, ingia hapo ndani.
Ndio. Habari gani mama?
Kuja huku. Na huyu si mama. Huyu ni mheshimiwa.
Kumsalamia tu, salamu sio mbaya.
Ndio hapo.
Ndio.
Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Toto Makoa.
Alphonse Makata Top Makoa. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni wa Kutundu lakini nilitoka Kutundu sasa niko Katombeko. Hii ya mama.
Kutundu ni dini gani?
Ya nini Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo.
Asante sana.
Ndio. Ndio.
Shika hii. Inua juu.
Nini?
Mimi Alphonse Makata Toto Makoa.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoa.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele iko
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Makokha.
Ndio, asante sana.
Fahamisha mahakama majina yako, wewe mzee unaitwa nani?
Alphonse Makacha Toto Makoa mheshimiwa.
Kuishi unaishi wapi bwana Makokha?
Katwekela manya nzikala katwekela mheshimiwa.
Katwekera. Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi mbalimbali mheshimiwa.
Kwa mfano,
Kwa mfano mheshimiwa, na inakwanga nikiitwa mahali najifanya paka mheshimiwa. Nikiitwa mahali nafanya najifanya kama simba mheshimiwa. Nikiitwa tuseme kama kuitwa kwa chiwete najifanya chiwete mheshimiwa. Mheshimiwa.
yani disabled.
Disciples mheshimiwa.
Hapana disciples, disabled.
Disciples.
Disabled.
Disable.
Disciples. Ama nisema na disciples mheshimiwa.
Disabled. Ya, mlemavu.
Mlemavu mheshimiwa.
Alafu
Alafu mheshimiwa nalipwa kitu kitoko mheshimiwa, which is kutoka kwa 3 million mheshimiwa.
kwa mfano katika hii kesi ulikuwa umeambiwa utalipwa pesa ngapi?
Ndio mheshimiwa. Nilikuwa nimeambiwa tutakawana hiyo pesa ikitoka mheshimiwa.
Mwishowe mkapewa ngapi?
Nikapewa 100 mheshimiwa. No, 1000 mheshimiwa.
1000. Na yeye alisikia alipewa ngapi?
Ndio mheshimiwa. Hiyo siku yeye alipewa $3 million mheshimiwa.
Akawapatia kila mmoja mia, elfu, elfu.
Elfu moja moja mheshimiwa.
Na wewe siku hiyo ulikuwa umejifanya kama disabled.
Ndio.
Ulijifanya disabled. Hebu can you demonstrate to the court vile ulivyo act?
I can do mheshimiwa.
Hebu enda.
Ngoja nifurute mate ndio nitoe mate mheshimiwa.
We mzee,
Nafuruta hiyo mate ndio nitoe.
Ulijifanya namna gani?
Mate ilikuwa inatoka huku mheshimiwa, alafu nilikuwa namna hivi mheshimiwa.
Sasa hiyo umekalia nini?
Sasa hiyo nimekalia wheelchair mheshimiwa. So mtu akiniongelesha namwambia, nampointia namna hivi mheshimiwa.
Na
Hivyo mheshimiwa.
unampointia namna gani?
Nampointia hivi mheshimiwa, hivi.
Hivyo ukimaanisha kitu gani?
Nikimaanisha ni ule ndio mtosi yangu mheshimiwa.
Ndio mkubwa wa center. Alafu akiondoka.
Sasa akiondoka mheshimiwa, ndio hapa natupatia hiyo 1000 moja mheshimiwa.
Kwa hivyo siku hiyo ulikasirika.
Nilikasirika kabisa mheshimiwa, mimi nikasema sitafanya tena hivyo namna hiyo, nikachukua hatua moja kwa moja mpaka police station kushtaki mheshimiwa.
Huyo mtu ambaye alikuwa anakuambia ujifanye disabled.
Ndio huyu mheshimiwa, ndio huyu hapa.
Ni tu mheshimiwa kwa shahidi.
Ndio.
mshtakiwa una swali kwa shahidi, uliza.
ndio niko na swali. Makokha, nikileta mahakama, ukiletwa kwangu, uliletwa ukiwa mlemavu Na nikakupatia wheelchair na nikaanza kukusaidia, naweza kuwa nasema rongo.
Yes. No, unaweza sema urongo kwa sababu I'm not disciples. Sahi mimi si disciples.
Ngoja kidogo Makokha. Unajua ni makosa mtu kujifanya kwamba amelemaa ili uweze kulipwa ama upate pesa kutoka kwa hiyo home.
Yes. Yes. Najua ni vibaya, lakini wewe ndio ulikuja na hiyo idea ya kupata pesa kutoka nje.
No.
Nikifanya namna hivyo ndio pesa ipatikane.
Ujifanye namna gani?
If.
Ukikuja katika home ulikuwa unapewa chakula,
Nilikuwa napata chakula mheshimiwa.
ulikuwa unakunywa, ulikuwa na pahali ya kulala.
Nilikuwa nakunywa mheshimiwa. Hiyo siku mheshimiwa.
Hiyo siku.
Hiyo siku matona wakikucha mheshimiwa.
Kwa hivyo nikieleza mahakama, hata nguo ni home ilikuwa inakununulia, pahali ya kulala home inakupatia. Na kumbe wewe ulikuwa umejifanya kwamba wewe ni disabled ili ufaidike, which is wrong. Naweza kuwa nasema rongo.
Yes. Utakuwa unasema urongo kwa sababu hiyo plani ni wewe ndio ulitoa na mimi si disciples. Mimi si disciples.
Ati?
Wewe ndio ulitoa hiyo plani.
Na nani alitoa?
Wewe ndio ulitoa, uliniambia utanikawia sangu, lakini ulinipatia 1,000.
Ati?
Don't think that me and Kisungu naye inakwanga namna gani mheshimiwa?
Kama uelewi ongea lugha ya taifa.
Makokha, kuna mtu amejaribu kukutumia
Naelewanga Kisungu. There is.
ili
Ni nani?
No one else is except this guy, mheshimiwa.
Na kwa hivyo hapo awali mlikuwa mshafanya plan nyingine na yeye.
Tulikuwa tushafanya plan nyingine naye akanipatia 50 pop out of 40 billion mheshimiwa. Out of 40 billion, 50 pop.
hiyo pesa unasema nilipewa, uliiona?
Hata kama ni wewe mheshimiwa.
Uliiona?
Niliona, si niliona ukipewa cheki. Niliona ukipewa cheki.
Wewe una nyumbani kwako,
Nina nyumbani kwako mheshimiwa.
unatokaga huko kwako unakuja unapewa wheelchair, unakubali kukalia kwa sababu hautaki kuchoka, ufanye kazi uchoke.
Sasa kama hakuna kazi ingine mheshimiwa. Hakuna kazi ingine mheshimiwa. Sasa unajua mimi nilikasirika hiyo siku.
Si kuna manyumba mengi yanajengwa, huwezi kwenda kuuliza kazi ya kubeba, hata kazi ya mkono ya kubeba mawe, kupandisha simiti.
Hii kesi itaniangukia ama namna gani mheshimiwa? Kwani mnaona mnafanya
Mzee, si kesi itakuangukia.
na
Sikiza,
Ni swali,
mimi naona vile unapeleka, naona vile anapeleka.
ni swali mzee.
nakuuliza tu swali
Ni
Anaipeleka namna gani?
mzee.
swali unaulizwa.
Sikiza, nakuuliza swali na nikikuuliza swali unanijibu.
Please isiniangukie.
Wewe, si kuna nyumba zinajengwa huku za magorofa, na ukienda pale uombe kazi ya kubeba mchanga ama simiti upandishe juu na ulipwe pesa ya halali.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Hapo kuna ubaya gani?
Sasa wewe ndio unaniuliza mimi ama mimi nakuuliza wewe?
Okay, sawa.
Na mimi nakuona wewe ni mtu una nguvu, mwili umejaa. Huwezi kwenda kufanya hiyo kazi ya mjengo?
Okay, nafanyanga lakini si sana sana. Unajua tena mjengo hakunanga si kila siku.
Hii ya kujifanya kiwete, unajua ni makosa mabaya sana hata mbele ya Mungu.
Hata nilimwambia.
Hata ulimwambia na ulifanya.
No.
Nilifanya tu because of that time mheshimiwa. Sasa ningefanya namna gani?
Sio that day, nauliza.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, shahidi wamekuja baki.
Hii hata ni aibu sana.
Ni kwako, si kwangu, ni kwako.
Aibu kwa mtu kama huyu. Aibu.
How can you?
Ni kwako kwa sababu wewe ndio unakubali kujifanya kiwete.
Ndio.
No, alinitumia kwa sababu
Unajua Mungu anaweza kasirika na akufanya uwe kiwete kabisa.
Si ndio?
no, si urongo mheshimiwa.
Ah.
Huyu ndiye.
Kwa nini hukukataa?
Mbona huwezi futa mkokoteni?
No, I tried myself to refuse.
Toka. Toka, toka, toka.
Yes.
You see, no,
Usijaribu hapa.
No. Makokha, mbona ulishindwa kufuta mkokoteni?
nataka tuwe na conversation mheshimiwa,
Mkokoteni ulishindwa?
Hapana.
No, hii haisi hapa.
conversation mimi na mama.
Hapa kuna conversation mheshimiwa.
Utafungwa.
Heshima kwa
Unaenda kufungwa.
You are just a liar.
Na no, Makokha, Makokha, listen.
And I won't repeat again to do such a thing like that. Stupid.
Mbona unashindwa kufanya kazi ya kunini?
Wewe.
You.
Enda mzee.
No, kuja, kuja.
Kinanichuna mheshimiwa.
Toka, toka uende.
Toka nje.
Lakini wewe mzee,
Watu
Wewe mzee.
Wewe.
Wewe.
mtu mzima kama huyu.
hebu sikiza. Ni wakati wako wa kujitetea.
Ndio.
Kwa hivyo kuna jinsi tatu za kujitetea. Ukiwa upande huu wa mashahidi utaapishwa na kuulizwa maswali na koti na kiongozi wa mashtaka ama na koti. Na ukiwa na maswali utauliza. Unaweza kuamua pia ukae hapo unyamaze kimya.
Hapa tumia hapa sina zaidi. I want to speak sababu hii mambo yote ni mambo imevurugwa namna hii.
Majina yako kamili ni nani?
Majina yangu kamili ni Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Unaishi wapi?
Mimi naishi pande ya Kileleshwa.
Unafanya kazi gani huko?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri.
Unaweza kujitetea?
Ndio mheshimiwa, ile kitu alifanyika, I'm actually the founder of Kwota Foundation Home.
Endelea.
Hii foundation ya Ondiek Nyuka Kwota inatafuta msaada kutoka nje, mali mingi tunasaidia watu ambao iko disabled. Because let me tell you, disability is not inability. So I enable them.
Kama ni wale nataka kushona nguo naonyesha hao. Wale wanataka kufanya kazi ya welding iko huko. Mheshimiwa, kumbe kuna watu wengine kama hii Makokha, mtu ambaye ana nguvu zake, badala aende kazi ya mjengo kama vile umemwambia, anakuja anajifanya disabled. Akikalia wheelchair, mimi naendelea kumsaidia na msaidia. Then one day anaamuka tu, anaanza kutembea. Utaweza sema hiyo ni nini?
Kiongozi wa mashtaka,
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeleta mashahidi haswa prosecution witness 1 ambaye yeye ni Sunita, alieleza vile Ondiek alimuapproach akamwambia kwamba ako na home ambayo ni ya disabled, na yeye kulingana na connection yake akaweza ku raise funds $3 million.
Kisungumukuti. Yes. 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 Na hata prosecutor ukiongea, kumbuka $3 million iko. So you know what I mean. Hapa ni Kenya.
Mimi huwezi jaribu kunihonga, huwezi jaribu kunihonga.
wewe hiyo ukora yako usilete hapa.
Mheshimiwa, hiyo pesa kumbe na yeye alikuwa amepanga watu wa act kama disabled. Mheshimiwa, ni makosa makubwa sana kutumia hasa walemavu ama kuimitate walemavu ukiwa na nia ya kutengeza pesa. Ni laana kubwa sana. Watu watoa pesa zao, wewe unatia mfukoni, unawapatia shilingi 1,000. Aibu gani?
God will test you.
Ngaomba koti hii mheshimiwa, mshtakiwa huyu imchukulie hatua kali.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki katika shtaka hili iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Ndio.
Katika kesi ambapo Ondiek Nyuka Kwota umeshtakiwa kwa kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu ukidai ya kwamba zilikuwa ni za kusaidia walemavu katika children nini home yako. Koti imesikiza ushahidi na pia imekupatia nafasi ya kujitetea.
Yes.
Inatakiwa ufahamu ya kwamba imekuwa ni tabia ya watu wachache ambao wenye tamaa na hawataki kuchoka. Wanaenda hata kuna wale wanaenda wanachukua walemavu wengine wanawaleta mjini, wanawaokotea pesa, ikifika jioni tena anakuja, inakuwa ni kama kibarua. Hata na nyinyi donors, we mama wewe, mnafanya makosa. Kabla hujatoa pesa yako kwenda kwa ile home, enda ongea na kila mtu na umake sure kwamba huyo ni kiwete ama ni mtu ajiwezi ama ni mtu disabled kabisa. Sio kutoa tu pesa unaandika cheki unatumia watu walaghai kama hawa. Koti hii imekufunga kifungo cha miaka 7 bila faini.
Ndio hiyo. Nilikuwa nasema I can donate 3 million to the judiciary.
Hiyo ni shida yako.
Judiciary iko na budget yake
Judiciary ilikwambia ina shida.
Na nilikuwa na
mzee.
Wewe ulisikia hii judiciary inataka donors wailetee pesa?
Okay, 10, 10.
Tena donors wakora kama wewe.
Okay, 10 million, 10 million.
Judiciary iko na pesa yake.
Enda mzee.
Mna prosecutor kuja tukutane na hapa nyuma.
Siku 14 urudishe appeal.
Wewe enda
Sio kila mtu ananunuliwa pesa.
Pesa iko, pesa iko.
Arey Baba, that money is mine. Don't